Mtazamaji wa CG Online TV, huu ni mtaa wa Mbilani, kata ya Kidongo Chekundu, manispaa ya Tabora. Na mara nyingi tumezoea msibani watu wanakuwa na utulivu wa hali ya juu wakitafakari pengine maisha ya marehemu, lakini hali ni tofauti katika nyumba hii ambapo umetokea msiba. Na nini kinazungumzwa hapa ama nini kinabishaniwa hapa? Tunazungumza na viongozi wa mtaa, lakini pia wananchi mbalimbali ambao tumewakuta katika msiba huu. Mimi ni Emil Kasapa, nyuma ya kamera yupo Omri.
Ili vurugu limeanza tangu saa 7 mchana. Imekuwa ni vuta ni kuvute. Marehemu huyu alikuwa ni mkazi wetu wa mtaa wetu, na mara nyingi alikuwa akiugua. Baadhi ya familia waliopo hapa hapa eneo la Mbilani walikuwa wakimshughulikia na kumtibu na kumweka sawa, kisha anapona. Sawa. Anakaa sawa, hatimaye anakuja anaugua tena, anamtibu anakaa sawa, akiwepo na mke wake. Sasa hatimaye leo siku imefika, Mwenyezi Mungu amechukua cha kwake, na marehemu tayari hivi tunavyozungumza ni marehemu, jina lake lishakuwa ni marehemu, jina aliyokuwa anaitwa limekuwa na baba yake. Ni fujo sasa imetokea baada ya sisi kama serikali ya mtaa wa Mbilani tukiwa pamoja na wananchi pamoja na baadhi ya ndugu, ikaamrishwa kwamba huu mwili uzikiwe eneo hili ili wananchi waweze kufanyaje, waweze kumzika marehemu. Lakini mida ya saa 8 ndugu wa upande mwingine wamekuja wakitokea Pangale wakiomba kwamba marehemu huyu wanataka kumbeba waweze kumpeleka Pangale na kumfanyia maziko huko.
Naitwa Stanley Yoas Nyeguza, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbilani, kata ya Kidongo Chekundu, Tabora Manispaa.
Ndiyo mwenyekiti, tumezoea msibani mara nyingi tunaona watu wakitafakari hasa maisha ya marehemu, lakini hapa hali ni tofauti. Nini kimetokea mtaani kwako?
Hapa hali imekuwa tofauti kwa sababu ya sitofahamu. Kumetokea na upinzani wa aina mbili kati ya familia na familia. Marehemu alikuwa anaishi na familia yake mpaka umauti unampata, na marehemu ameugua kwa muda mrefu, na familia yake ambako ndo alikozaliwa wakawa mbali na marehemu. Kwa hiyo marehemu alikuwa na familia, baba yake mzazi anaishi Shinyanga na babu yake anaishi Pangale. Kwa hiyo baada ya marehemu kufariki usiku wa kuamkia leo, baba yake mzazi tumefanya mawasiliano naye, akasema wananzengo, mujiandae, munisaidie, muandae nyumba ya milele ya marehemu kwa ajili ya kumstiri. Kweli mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wananchi tumeenda kuchimba kaburi hapa jirani, lakini tunaendelea kuchimba, kaburi limefika saizi ya kiuno. Wakawa wamepiga simu tena wakasema marehemu hazikwi, anaenda kuzikwa Pangale. Haya, watoto wa marehemu wakaulizwa.
Ni nani alipiga simu?
Aliyepiga simu alikuwa ni baba wa marehemu
ambaye mara kwanza mlimtafuta.
Mara kwanza tulimtafuta, akasema mnisaidie kuandaa nyumba ya milele ya marehemu ili astiriwe. Lakini baada ya hapo baba mzazi akawasiliana na baba yake, yani ambaye ni babu yake na marehemu, ambaye anaishi Pangale wilaya ya Sikonge. Alivyowasiliana naye akasema tunaomba marehemu azikwe Sikonge ambapo ni Pangale. Kwa hiyo mpaka saizi heka heka za watu hivi na marehemu hajazikwa, shida kuna mgongano, azikwe mjini ambapo ndo marehemu amefia na ambapo ana familia yake, mke na watoto, au azikwe Pangale. Kwa kule babu yake ni mzee sana, akatuma wawakilishi ili waje kuchukua mwili wa marehemu waende kuzika Pangale. Mpaka saizi tunasubiri baba yake, wanasema yuko njiani anakuja ili kuweza kutoa maamuzi kwamba mwanaye akazikwe Pangale au akazikwe mjini.
Jina langu mimi ni Monica na marehemu ni baba yangu, mimi ni mtoto wa pili.
Situation kama hii kwa nini inatokea hapa? Nataka tujue nini chanzo.
Chanzo ni kwamba sisi tunahitaji hapa baba yetu azikiwe hapa, ila wana ndugu ambao sisi hata tuwajui wanatokea tu wanasema kwamba maiti iende Pangale, afu kwa Pangale sasa hatumjui hata mmoja, na tunashindwa kuelewa. Ndio sisi tunakataa maiti haitoki hapa, tunazikia hapa hapa.
Na hawa ni wanajitambulisha wao kama ni nani wa baba yako?
Nasema kwamba ni kaka yao, yani baba yangu ni yani baba yangu mimi na baba yao ni mtu sio na mdogo wake. Kwa hiyo wenyewe wanamuita baba yangu ni kaka.
Ila ni kaka ni upande wa baba mdogo, si upande wa baba mdogo.
Na mkowahi kuwaona kabisa?
Mimi hata siwajui, kwanza naona leo.
Ambao unamtambua Tabora hapa ni nani?
Mimi ninaowatambua hapa Tabora kuna baba mkubwa wangu Ali, kuna baba mdogo wangu, kuna bibi yangu mama Msafiri na mjomba wangu Kagusa ambaye yuko anakaa hapa Itetemia, hao wengine mimi siwajui.
Na baba aliugua kwa muda gani?
Yaani ni mara kwa mara. Mara kwa mara anaugua. Mara kwanza aliugua akaenda akalazwa Kitete. Kitete akapona. Baada ya kupona akananilia akaugua tena. Akaenda kwa baba yake Shinyanga akatibiwa. Baada ya kutibiwa akarudi Tabora hapa, akaenda kulazwa Kitete. Baada ya kulazwa Kitete hakuna hata ndugu yake hata mmoja aliyekanyaga, hata kuleta chungwa la mia hakuna. Hapo sasa wanasema kwamba wanataka mwili.
Na wakati wa uhai wake baba alisema labda ana ndugu kwa mkoa huu wa Tabora.
Alisema mimi sio ambaye tutambulisha ni ndugu wa ambaye ni baba yake wa Shinyanga na ndugu wa Tabora hapa mjini hapa. Hao wengine sio tuje kutambulisha.
Naitwa Ali Isa Bongonule.
Wewe ni nani wa familia?
Mimi ni mdogo wangu aliyofariki. Wakiwa waliobakia ni Saidi na mimi mwenyewe. Ndani kama alivyojieleza huyu mtoto wangu waliobakia, sisi tumekuwa ni macho na marehemu mama wangu, watoto wakiwa wadogo, na nimewalea nikawakuza. Katika utafutaji wameanza kutafuta, wamejua kutafuta, sasa maradhi yamemkuta. Katika huyu mwanangu hatujawahi kuona upande wa ubabu wa Pangale wala ndugu wa Pangale kutupa ushirikiano wa huku. Tunayemtambua mpaka simu imeingia asubuhi, niliweza kukumpigia dadangu wa Shinyanga, akampigia babake. Babake akatoa maamuzi kwamba kama kuna wananzengo waliopo pale tunaomba tupewe ushirikiano ili ahifadhiwe. Wananzengo wakachukua majukumu kwenda kuchimba sehemu ya nyumba kuu ili tuweze kuhifadhi. Simu ikaingia kwamba anatakiwa tena babu wa Pangale wa jina lake aende kazikiwe Pangale.
Simu ilitoka kwa nani hiyo?
Ilitoka kwa upande wa babu. Hata mimi babu simtambui kwa sababu sisi tumezaliwa watu watatu. Mama yetu ni mmoja, lakini kila mmoja baba yake.
Naitwa Halima Mlisho almaarufu ni MC wa Kanda. Tumeshangazwa na hili tukio la jirani yetu hapa, alikuwa akimuuguza mzazi mwenzie akiwa yeye na watoto wake. Hatukuwahi kuona ndugu yoyote aliyomsogelea. Hatukuwahi kuona mtu kutoka Pangale, kutoka Dar es Salaam. Alihangaika yeye na watoto wake, akikopa mikopo, akiweka vitu kwa watu. Lakini leo baada ya msiba watu wamejitokeza kwamba wamekuja kuchukua maiti. Baada ya hapo watoto wanaulizwa, wanasema sisi hawa watu hatuwafahamu. Sasa tunajiuliza sisi wananzengo, je, wamekuja kuiba maiti au imekuwaje? Kwa sababu familia haiwafahamu hao walokuja. Kwa hiyo hii imekuwa ni gumzo na ni kama changamoto fulani hivi, hatuelewi mpaka sasa, yani hatutofahamu wananzengo, tukimaanisha majirani. Ni hivyo.
Na hawa walihamia lini hapa Tabora?
Hawa ni wana muda sana kwenye hii kata, wana muda mrefu sana.
Mtazamaji, nimekutana na mmoja ya watu ambao waliagizwa na babu wa marehemu kwamba mwili wa kijana wake ukazikwe kule Pangale Sikonge. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Omari Masudi.
Ndio.
Masudi Mlisho Malozo. Unaona? Sisi tumetoka Pangale Sikonge. Tumeagizwa tuje tuchukue mwili wa marehemu Omari Rajabu Mlisho Malozo Pangale. Baada ya kufika hapa tumekuta upande wa mwanamke, yani ndugu zake na Omari upande wa mama yake wamechachamaa.
Kwa maana mke sio mama au
ndugu wa upande wa mama wamechachamaa, wamedai kwamba mwili hauwezi kutoka kwa sababu toka awali Omari walikuwa wanahangaika naye na vipi na vipi, kwa mpaka amefikia mahala amefariki, hatukuona ndugu yoyote kutokea. Unaona, mwisho wa siku akawa wamedai kwamba basi sisi hatuwezi kutoa mwili wa marehemu. Lakini baba wa marehemu ametoa taarifa kwamba mwili ukazikiwe nyumbani kwao Pangale. Lakini ndugu bado hawataki.
Na nyie Omari mlikuwa na mahusiano gani kabla ya kifo chake?
Kwa sababu sisi tunaishi tofauti tofauti. Hatuishi sehemu moja. Tunaishi sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo taarifa rasmi kabisa ya mazingira waliokuwa wakiishi Omari na familia sitambui kiundani, lakini Omari anafahamika katika familia yetu na tunamfahamu na tunamjua. Umeona sisi toka
Mara mwisho mlimuona lini huko Sikonge Pangale?
Mara mwisho ulitokea msiba Pangale. Kama wiki 2-3 zilizopita alikuja kule.
Mwezi huu?
Mwezi huu ulioisha huu.
Mwezi uliopita.
Mwezi uliopita.
Sawa, na nyie kuja huku familia watambue?
Kuja huku ili
Yaani familia yake iwatambue nyie.
sisi hatujaja kujitambulisha.
Yaani kabla ya kifo chake mliwahi kuja labda kutambulishwa kwake, akawatambulisha kwa familia yake yeye?
Hapana, hakuwahi kuja kututambulisha kwenye familia yake.
Miaka yote yani mlioishi.
Lakini familia inafahamu kwamba ana familia upande wa pili.
Ndio, kwa hiyo sasa mnaondoka na lipi ninyi?
Hapa tunamsubiri baba wa marehemu. Tunamsubiri baba wa marehemu ili aje atoe tamko.
Ndio, wewe ni nani wa marehemu?
Mimi ni mdogo wake. Mtoto wa baba yake mdogo. Na maana yeye kazaliwa kwa mkubwa, mimi nimezaliwa kwa mdogo.
Na tumeona hapa baadhi ya watoto wake ni wakubwa sana. Inawezekanaje yani hamjatembeleana muda mrefu kwa kiasi hicho?
Sasa ndio maana narudia kusema kwamba sisi tunaishi sehemu tofauti tofauti. Umeona? Kwanza taarifa zilipokuwa zinatukuta za msiba huyu bwana, tulikuwa tumekuja msibani. Umeona? Ina maana ulitokea msiba pale kijijini. Ni babu yetu alifariki. Umeona? Ikabidi tuje pale msibani. Baada ya leo ulikuwa uoga maji. Ikatokea tena nini? Taarifa ya msiba mwingine. Na maana sisi hatupo karibu pale Pangale, lakini wote ni wazaliwa pale. Umeona? Kwa hiyo watoto wa Omari siwafahamu.
Sawa, na ndugu wanasema kwamba upande wa Pangale hamkusaidia chochote kwenye wakati anaumwa mgonjwa.
Hapana, sio kweli. Kwa sababu Omari ameugua mara mbili mara tatu. Alikuwa akizidiwa anasafiri anaenda nyumbani kwa baba Shinyanga. Umeona? Ya kwanza kagua akaenda Shinyanga, akarudi akapata nafuu. Ya pili kaugua akaenda Shinyanga, akarudi akapata nafuu. Umeona? Mpaka mara ya tatu. Umeona? Karudi hapa. Hii awamu ya mwisho hii hatukuwa na taarifa naye kwamba yuko wapi. Umeona? Na kwa sababu tu mtu yuko salama safi hauwezi kumfuatilia sana.
Mtazamaji wa CG Online TV, nyuma yangu ni makaburi ya Mwalimu Yahaya yaliyoko hapa kata Kidongo Chekundu, manispaa ya Tabora. Na kwenye kaburi hili ndiko ambapo angepumzishwa Omari ambaye amefariki usiku wa kuamkia leo. Lakini sintofahamu ambayo imetokea kati ya wananchi lakini pia ndugu wa pande zote mbili wa marehemu imesababisha maziko hayo yasifanyike mpaka muda huu. Na kwa sasa kinachosubiriwa ni maamuzi ya baba yake mzazi ambaye inasemekana yupo njiani, na akifika atatoa uamuzi sahihi ni wapi hasa atakwenda kuzikwa mtoto wake.